Simulizi za Mwanaupwa.
Kwa muda mrefu mke wangu Mama Karen alikuwa akikerwa na kitendo changu cha kumpiga, tena hata kwa makosa ambayo alihitaji kumtazama usoni tu. Siku moja akaniambia waziwazi kuwa anachukia kupigwa na akaondoka na kwenda kushtaki kwa wazazi wangu. Wazazi waliniita na kunionya kwa tabia ile, nami nikakanusha, lakini akasisitiza madai yake. Kiukweli niliishiwa pozi na nikakiri makosa yangu. Nakumbuka mnamo saa 7 usiku wa jana, Mama Karen aliniamsha kutoka usingizini. Ingekuwa kipindi kile cha nyuma ningemtia makofi na kulala, lakini kwa kuwa niliamua kubadilika, nilimsikiliza.
Nimefurahishwa na mabadiliko ya tabia zako. Sasa nafurahia kuwa mkeo. Nimekuamsha ili kukuambia kuwa wewe ni baba bora ambaye unaweza kumlea Karen na wadogo zake watarajiwa. Lala salama mume wangu. Nilitaka kukuambia hilo tu. Mwah.
Baada ya kutamka maneno hayo akalala. Sikuielewa kauli yake, lakini nikaupa nafasi usingizi. Saa 10 alfajiri ndipo nilipopatwa na pigo kubwa la maisha. Mama Karen alikuwa amenyamaza, amelala moja kwa moja. Mama Karen wangu alikuwa amefariki dunia. Na kibaya zaidi, Karen anaingia ndani na anapotoka ananishtakia kuwa mama yake hataki kuamka. Jamani, tuishi kwa wema na wanandoa wenzetu. Kama Mama Karen asingenisamehe, ningemwomba nani msamaha? Na huu ndo mwisho wa simulizi hii. Ni mimi msimulizi wako Mwanaupwa. Asante.